Ipo kwenye laini yupo Ally Mayai, habari za wasaa huu Mayai?
Mambo vipi?
Na msafi, tupo live Mayai, pengine katika hili ambalo limetokea una lipi la kutueleza Mayai, uzoefu wako katika kabumbu hili la Tanzania na dunia kwa ujumla?
Kwa kweli hili ni tukio jipya ambalo hata ukiangalia precedent kwa maana ya matukio ya nyuma bado hakuna tukio ambalo linashabihiana na tukio hili. Ni tukio jipya ambalo kwa kweli yani limeshangaza, litashangaza dunia kwa sababu hata matukio ya nyuma ambayo yaliwahi kutokea, kuna wakati Simba ile walikataa kucheza mechi ilikuwa ni dakika 45, lakini kwa maana kipindi cha kwanza kilichezwa. Kuna wakati nakumbuka Karigo Godson Karigo alivyokuwa kiongozi wakati ule, kuna wakati Saidi Maulidi ikawa sio akapata matatizo ya uraia kwamba sio raia wa Tanzania, Yanga wakagoma kupeleka timu, lakini ilikuwa ni siku moja kabla, lakini baadaye mechi ile ilikuja kuchezwa. Kwa hiyo tukio kama hata ukiangalia matukio ya nyuma bado hakuna tukio linalofanana hili ambalo linaendana na masuala ya ratiba. Kwa hiyo ni tukio jipya ambalo kwa kweli bado linahitaji tafsiri, lakini pamoja na tafsiri tu, lakini bado linathibitisha umuhimu wa CBM, wanaita collaborative decision making, hasa katika matukio ambayo yanagusa maslahi mapana, especially inapozungumzia maslahi mapana kwa maana ya vilabu hivi ambavyo ndio vimekuwa icon katika mpira wa nchi kwa maana ya Yanga na Simba.
Na Ali, ukitazama sasa katika barua ile ambayo imeandikwa na TFF, wameeleza kwamba ni maelekezo kutoka wizara yenye dhamana ya michezo na habari kwa ujumla wake, bila kusahau utamaduni, kwa maana ya wenye dhamana hii hapa. Lakini ukitazama katika ile barua hakuna sababu ambazo zimeelekezwa pale. Pengine hili unalizungumziaje?
Ni kweli serikali ikishatoa maelekezo, of course serikali ndio inatoa, kwa sababu serikali ipo kwa ajili ya maslahi ya taifa. Kwa maana tunazungumzia taifa ni taifa, ni wananchi, na wazungumzia Yanga na Simba ni miongoni mwa wale ambao yani nao pia ni Watanzania ambao wanaongozwa na serikali. Kwa hiyo kwa ile barua ambayo bodi ya ligi ilitoa, ambayo of course na yenyewe kama hivyo ilipata maelekezo, lakini pia huko ndani unajua pia kuna kanuni, zile kanuni ambazo zinazozungumza kwamba kama kutakuwa na mabadiliko yoyote basi ni lazima yawe yametoka ndani, kabla ya masaa 24, na hiyo ni tafiti ya kisayansi. Unajua kwa mchezaji katika mchezo maandalizi huwa anahitaji at least mtu apumzike siku moja, yani apate masaa 24 ya kulala, yani mtu alale siku nzima akiwa anajua kwamba ile mechi tulikuwa tunaicheza saa 2 au tulikuwa tunaicheza saa 11 tutaicheza saa 1. Ni maandalizi ya kisaikolojia. Kwa hiyo hiyo tafiti yani haikuja hivi hivi, ni tafiti ya kisayansi. Kwa hiyo hata kanuni zetu za soka ziko hivyo. Sasa kama ingekuwa imefanyika collaborative decision making wala isingekuwa issue, lakini inavyoonekana kwamba kama hivyo Yanga wamestick na ile kanuni, na ndio sababu wakaingiza timu ile saa 11 kwa mujibu wa vile ambavyo kwa maelekezo ambayo walikuwa nayo kwa mara ya kwanza, lakini na Simba nao wakaingiza timu kwa mechi ya saa 1. Sasa hapo kwenye tafsiri ndio panahitaji sio tu masuala ya tafsiri ya kisheria, lakini panahitaji hikma na busara, kwa sababu ni tukio la kwanza ambalo halina precedent ambayo unaweza ukaisema kwamba hata lichaye kutokea hivi tukafanya hivi.
Asante sana Mayai.
Asante, nashukuru sana.
Naam, asante sana. Naam, Ambangile, tumepata maoni tofauti tofauti na Mayai pia umemsikia kwa uzuri sana.
Ya, nimemsikia.
Ndio.
Ni tukio jipya hili, na kwa bahati mbaya sana sijui labda kama kuna watu ambazo wanazo za chini ya carpet sijui, lakini nafikiri kwa asilimia kubwa naweza nikathubutu kusema kwa asilimia 80 mpaka 90 ya Watanzania hawajui sababu exactly.
Ndio. Ndio. Ndio.
Barua tu imeandikwa kutoka nini, agizo kutoka wizarani, hawajui sababu ni nini, ule agizo sababu ni nini mpaka agizo limetoka.
Naam, naam. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hapa tutabaki tu kwenye mitandao ya kijamii, tutabishana, tutafanya nini, lakini hawajui sababu ni nini.
Ndio.
Mimi mwenyewe sijui sababu mpaka sasa hivi, mpaka hiyo agizo, yani mpaka wizara wameamua kutoa hiyo taarifa kwenda kwa TFF na TFF kusogeza muda mbele, kwa sababu haijaainishwa.
Ndio.
Kwa hiyo tutabaki tu tunakisia tu, labda hili labda lile, labda hili labda lile, na that's bad, kwa sababu mimi ninaamini po katika mchezo wowote, na sasa hivi tunaongea mchezo wa mpira wa miguu, mashabiki ni number one.
Ndio. Ndio.
Make no mistake. Nilishawahi kuzungumza hapa, mwenyekiti atakuja ataondoka, Hata kama mtu kanunua timu anaweza siku akaiuza, maana yake ataondoka. CEO atakuja ataondoka, kocha atakuja ataondoka, wachezaji watakuja wataondoka, mashabiki wanabaki milele, unless kitu ambacho mshabiki ataondoka klabuni labda afariki, lakini vinginevyo kama yuko hai, tunaona mpaka tuna wazee saizi wana miaka 80 wanakuambia wameanza kushabikia hizi timu tangu kipindi hiko.
Ndio.
Mashabiki ni most important katika maamuzi yoyote yanayofanyika, lazima tuwe careful sana, kwa sababu kilichotokea leo, naanza kuwaza wale mashabiki waliokuwa uwanjani.
Ndio. Da.
Kuna watu wamefika mapema sana pale uwanjani, kuna watu wametumia gharama kubwa sana, kuna wengine wamesafiri kutoka nje ya Dar es Salaam na kuna wengine wamesafiri kutoka nje ya Tanzania kwa ajili ya mechi kama hii.
Na. Ndio.
Tunawajibu nini? Kwa sababu tutabaki huku kwenye hizi taasisi mbili, labda na wizarani, labda na TFF, watabaki huko Simba na Yanga. Kwa taasisi kama nne hizi zitabaki, wenyewe wanaendelea. Hawa mashabiki tunawaambia nini? Kwa sababu kwa sasa hivi mimi nawaunga mkono mashabiki, they need answers, wanahitaji majibu, kwa sababu kilichotokea leo hakuna majibu sahihi ambayo wanaweza wakayapata.
No.
Kila mtu atarejea kwenye kanuni tu, kanuni, kanuni, kanuni. Kwa kanuni, yes, Yanga kanuni kwao wamefanya kitu ambacho wamefanya kipo sahihi ndani ya kanuni, kwa sababu kanuni inaeleza ndani ya saa 24 taarifa inatakiwa itoke, haijatoka ndani ya saa 24.
Ndio. Ndio.
Kwa wamekwenda uwanjani kulingana na muda wa awali uliopangwa, na Simba nao wakati kuambiwa saa 1.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi ukamlaumu mmoja na mwingine kumpongeza, au umpongeze mwingine na mwingine kumlaumu. Kila mtu kafanya kutokana na hicho agizwa. Je, walivyoagizwa watu wengine ni sahihi? Kwa hiyo mashabiki wanahitaji majibu, Paul Mkai, make no mistake.
Ndio.
Nafikiri sasa hivi kama wizara itakuwa inajipanga kwa kuwapa madini TFF waje kuyatoa, kwa sababu kama sasa hizi waweza kumuuliza Clifford utakuwa unamuonea bure tu, hana majibu yoyote, katoa kile alichoagizwa.
Yeah.
Inawezekana TFF nao wametoa kile walichoagizwa, kwa sababu taarifa imesema agizo kutoka wizarani.
Ndio.
Kwa hiyo wizara pamoja na shirikisho kwa pamoja na bodi ya ligi, mashabiki tunahitaji majibu. What happened today? Nini kilichotokea?
Ndio. Na pengine niongezee hapo hapo kwa uzoefu wangu wa kufuatilia kabumbu. Unajua kuna mgawanyo wa majukumu. Wizara kama wizara, TFF wanaripoti BMT, BMT wanaripoti wizarani kule, na TFF wakipata maagizo kutoka juu kule, wao wanayapokea na kuyatekeleza. TFF wanatoa kwenye vilabu huku, kwenye vyama vya michezo. Kwa wale nao pia natakiwa wapokee maagizo na kutekeleza. Lakini sasa ukitazama katika hili ambalo limetokea, na hata barua ya Yanga ukiitazama katika namna moja ama nyingine, ukitazama malalamiko yao yameelekea katika TFF pamoja na bodi ya ligi.
Si wamepata barua kutoka huko? Kwani barua yao imetoka wizarani moja kwa moja?
Hapana.
Imetoka TFF na bodi ya ligi.
Ndio.
Kwa Yanga wamewajibu watu sahihi ambao waliwapa hiyo taarifa.
Ndio.
Kwa wasingesema waandike barua kwenda kwa mheshimiwa waziri ama wizarani.
Ndio.
That's wrong, kwa sababu mheshimiwa waziri angesema